Simulizi za wahenga zimetimia wakisema, nawaambia kwamba kila aliye na kitu ataongezewa, lakini yule asiye na kitu hata alichonacho atanyang'anywa. Ni msemo unaoakisi mafanikio hata aliyebarikiwa na cha ziada. Ni siku angavu yenye utulivu wa hali ya hewa ikisindikizwa na tungo maridhawa za sauti za ndege wanaoimba kwa zamu katikati ya msitu wa mikoko katika bahari ya Hindi. Safari ya kwenda katika eneo la Mgongo lililopo kando kidogo na kijiji cha Mavuji, jirani kabisa na msitu wa pwani wa Kilwa Kisiwani, ambako neema mpya kwa wananchi wa wilaya ya Kilwa inatimia kama andiko linavyosema, mwenye nacho ataongezewa. Licha ya uwepo wa maeneo mengi ya kihistoria katika wilaya hiyo kama vile magofu ya kale yaliyotokana na biashara ya utumwa sambamba na ngome na makasiri ya kifalme hapo zamani, Pindiro ambako panapatikana boko mwenye albino, pia yapo maeneo yenye mapango makubwa ya ajabu yasiyoweza kupatikana sehemu nyingine. Leo tutajikita zaidi kuangazia katika eneo la Mnaraheka lililopo Mgongo, pwani ya Kilwa Kisiwani, wilayani Kilwa mkoani Lindi. Watafiti wa mambo ya kihistoria wakiongozwa na Dr. Amanuel Beyin, profesa msaidizi chuo kikuu cha Louisville Marekani, sambamba na Dr. Colin Lino, mhadhiri msaidizi chuo cha Dodoma, Profesa David Wright chuo kikuu cha Oslo kilichopo Norway, walianza safari ya utafiti wao tangu mwaka 2016 katika eneo hilo. Licha ya changamoto nyingi zilizokuja kuzaa matunda na kufanikiwa kugundua zana mbalimbali zilizokuwa zikitumika na mwanadamu wa zama za kale takribani miaka 200,000 iliyopita. Kutokana na gharama kubwa ya muda na fedha zilizotumika kutafiti masuala hayo kwa lengo la kutafuta kujionea shughuli za utafiti wa kihistoria unaoonyesha mfumo wa maisha wa mwanadamu wa kale walioishi katika maeneo hayo.
Project is about understanding the deep history preserved in this region, in the Kilwa region. We're excavating. This is one of the units we excavated. It's called Unit B, and the study area is called Mnara Eka. Locally it's called Mnara Eka, and we preserved that local name so that people know the area, and we would like to connect also the history that comes from this place with a local name. So in this Unit B, we have excavated a huge amount of sediments in order to discover what is inside the sediments. And what comes from the sediments tell us about what kind of human activity occurred in this place. And the evidence that we recover from the sediments is easy to date. We can know when people lived in this place by determining the age of the stratigraphy where the artifacts are coming. Translate.
Anasema anaitwa Manuel Bain, ni profesa msaidizi katika chuo cha Louisville huko Marekani. Kazi iliyotuleta hapa ni utafiti wa mambo ya kale. Tunaangalia maisha ya zamani ya binadamu, na njia mojawapo ya kuangalia hivyo ni katika kutafuta ushahidi ambao umefukiwa kwenye ardhi. Ndio sababu tunachimba mashimo makubwa kama haya katika kutafuta kwa mfano mabaki ya zana za mawe za zamani, zama za mawe, kwa mfano hivi nilivyovishika mkononi. Pia tunaangalia kipindi gani wameishi watu. Kwa hiyo ndo unaona kwenye mashimo yale ni sampuli za udongo zimechukuliwa kwa ajili ya kuangalia kipindi gani watu waliishi maeneo haya, na kama tulivyosema awali, eneo hili binadamu waliishi miaka zaidi ya 200,000 iliyopita hadi huku nyuma, kwa mfano miaka 40,000 iliyopita hadi miaka 10,000 wananchi walikuwa wanaishi maeneo haya yote. Bado tunaendelea na utafiti kujua kwa mfano wananchi maeneo haya walikuwa wanapata wapi mahitaji yao kama chakula, kwa mfano maji, wanyama gani walikuwa wanawinda, matunda gani walikuwa wanakula. Kwa hiyo utafiti wetu unaendelea na kuangalia maeneo hayo na kujibu maswali mbalimbali ambayo tunayo kuhusiana na mababu zetu wa zamani.
Yes. Well, the project is about understanding when people living in this area, what kind of environment supported human life in this place, in terms of the vegetation, in terms of the animals and plant resources available in this particular region that made it possible for humans to live. Yeah.
Kwa hiyo kama alivyosema awali, tunataka kujua wananchi wa binadamu waliishije, mazingira yalikuwaje, kulikuwa na mazingira ya aina gani, kwa sababu eneo ambalo linaweza kuishi watu lazima kuwe na mazingira ya kuwezesha mahitaji yao. Kama tunavyojua leo tuna mahitaji mbalimbali ya kula, ya kuvaa, ya kufanya nini. Sasa zamani hizo wananchi waliishije hapa? Mazingira wakati huo yakoje? Kulikuwa na wanyama aina gani? Kulikuwa na miti aina gani? Kwa hiyo vyote hivyo ndivyo ambavyo bado tunaendelea kuvifanyia utafiti ili tuweze kugundua.
Well, that's pretty much it. So the other big question that we hope to answer is the age when our ancestors lived in this particular place. We have so much material on the surface, but would like to know where it is coming from and how old is how old are these artifacts? And to do that, we have a colleague, David Wright here, who helps us with determining the age of human activity at this site. And by knowing the age, we know when people lived in this particular region. Yeah, you can go.
Kwa hiyo swali letu kubwa sana pamoja na maswali mengine tulionayo ni lini wa binadamu waliishi maeneo haya. Kwa hiyo tuna mtafiti mwenzetu Daudi au David kwa Kiingereza, ambayo kazi yake ndio hiyo kuangalia kipindi gani hasa binadamu waliishi maeneo haya kwa kutumia mbinu ambayo anaitumia ya OSL. Nafikiri anaweza kuelezea mwenyewe zaidi.
Yeah. The significance of this project is it expands our knowledge of where humans lived, the kind of environments our ancestors lived and exploited. For a long time, most research had been focused in the inland, like Olduvai Gorge and other areas that were discovered several decades ago by the Leakey family. No one had looked at the coastal ecozone. Now this project is putting the significance of the coastal ecosystem into the picture of early human prehistory or human evolutionary research. So we're trying to fill the gap in our knowledge of where our ancestors lived, what kind of environments supported their lives, and how big an area they exploited.
Kwa hiyo umuhimu wa utafiti huu ni kwamba eneo hili limekuwa limesahaulika kwa muda mrefu na watafiti. Watafiti wengi kama alivyosema wamekuwa wakiangalia maeneo ya huko kaskazini, maeneo ya Oldupai na maeneo mengine, lakini maeneo kama haya ya Kilwa yamesahaulika kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni lazima sasa tuweze kufanya utafiti, wananchi waweze kujua kwamba historia ya mwanadamu maeneo haya ni kubwa kuliko tulivyokuwa tumeidhania. Kwa mfano miaka 200,000 hakuna ambaye pengine tulikuwa na mawazo ya namna hiyo. Utafiti mwingi ambao umekuwa ukiendelea maeneo ya Kilwa hapa ni wa kwenye magofu. Watu wanaangalia yale magofu wananchi walivyokuwa wanaishi. Sasa tuliona ni vizuri twende mbali zaidi, na katika kuja kufanya huo utafiti ndio tunaona kwamba kumbe zaidi ya miaka 200,000 hapa wananchi walikuwa wanaishi maeneo haya. Kwa hiyo eneo hili la pwani lilikuwa ni muhimu kwa muda mrefu kwa maisha ya babu zetu.
And this project is an important step to putting the Kilwa area, this Kilwa region, into the spotlight of human evolutionary research. And we hope other researchers will come and expand the work, and we will keep continuing working, but there is so much for us to cover. So this will be our study will hopefully will encourage other researchers to come and expand the work and put the Kilwa area onto the map of human evolutionary research and reveal the entirety of human history preserved in this very important region.
Kwa hiyo umuhimu wa huu mradi ni kuonesha umuhimu wa eneo hili la Kilwa. Kwa mfano katika tunajua kwamba binadamu, kuna nadharia mbalimbali kwa mwanzo wa binadamu. Sasa katika upande wa wasomi wana hiyo wanaita human evolution, kwa maana ya kwamba mwanadamu alibadilika polepole polepole ndio akatokea tulivyo sasa hivi. Kwa hiyo eneo hili la Kilwa linakuwa sasa na hiyo historia kwamba ni eneo mojawapo ambao binadamu wa kale zaidi waliishi. Yaani kwa maana ya unapozungumzia miaka 200,000 ni mwanadamu wa kale sana.
kwa sura ambayo tulionayo sasa hivi. Kwa hiyo ni kwa muda mrefu wananchi walikuwa wanaishi eneo hili na inaweza sasa kuwa ni sehemu ya ni chanzo cha watafiti wengine kuja kuendeleza na kujibu maswali mengine ambayo pengine sisi tutashindwa au hatutakuwa na muda wa kuyatafiti. Wenyewe wengine watakuwa kuja watakuja kuendeleza, na kwa hiyo shughuli za utafiti zinaweza zikaendelea maeneo haya kwa muda mrefu.
We encourage people visiting Kilwa also to see some of the artifacts that are showcased at the Kilwa Kisiwani Site Museum. We have few representative artifacts that we hope will motivate people to learn more about Mnara Eka. And in the future, we hope to have a little site museum here so that people can see the research that has been done here, the kinds of finds that were discovered. So we would like this site to be part of the archaeological heritage of Tanzania, and more Tanzanians know about the history, this amazing history preserved in this particular region. And from that, we learned that this is very important for understanding human history, the long human history.
Tunatoa hamasa kwa wananchi wote kutembelea eneo la Kilwa, Kilwa Masoko, hasa eneo la Kilwa Kisiwani pia, ambako baadhi ya zana za mawe ambazo tumezipata katika eneo hili tumeziweka pale kwa ajili ya wananchi kuangalia. Kwa hiyo kwa mwananchi ambaye pengine hataweza kufika huku porini, anaweza kukuta zana za mawe ambazo zimetoka hapa Mnara Eka pale Kilwa Kisiwani. Kwa hiyo hili eneo sasa ni eneo muhimu la kiurithi wa utamaduni katika nchi yetu ya Tanzania. Tunamshukuru ndugu Dasi kwa utayari wake kuja kututembelea na timu yake, na tunatumaini kwamba ujio wake utakuwa ni hamasa kwa wananchi wengine kuweza kuelewa eneo hili zaidi. Kwa hiyo tunakushukuru sana binafsi na timu yako nzima kwa utayari wenu wa kuja kujifunza pamoja nasi ili kutusaidia kupeleka huu ufahamu kwa wananchi.
Labda ushirikiano wenu baina ya nyinyi na wananchi ukoje?
Ushirikiano wetu na wananchi uko vizuri, lakini uko kwa namna mbalimbali. Kwa mfano wananchi tunafanya nao kazi pamoja. Kwa hiyo tunashirikiana na wananchi kwa maana ya kwamba tunafanya kazi pamoja, wanatusaidia katika shughuli mbalimbali, wanatusaidia katika kupata mahitaji ya chakula, wanatusaidia katika kupata mahitaji mengine mbalimbali. Kwa hiyo ukiachana na kazi ya humu ndani, tunashirikiana na wananchi kwa namna mbalimbali. Wakati mwingine tunawatembelea kwenda kupeana uzoefu, kwenda kupeana kushauriana, kuelimishana. Tumeshaenda kwa mfano shule mbalimbali hapa Kilwa Masoko, pale Kisiwani, hapa Mgongo tumeenda pia kuongea na kuzungumza na wananchi. Kwa hiyo ushirikiano wa wananchi uko vizuri sana, na pia sio wananchi tu, hata serikali inatupa ushirikiano mzuri sana ambao tuna vinginevyo bila huu ushirikiano wote huo tusingeweza kuishi katika mazingira, kwa sababu kama ulivyoona ni mazingira ambayo ni mbali kidogo kutoka huko mjini. Kwa hiyo ushirikiano huo wa wananchi ndio unatuwezesha kuishi hapa kwa usalama, kuishi hapa bila wasiwasi. Hatuna wasiwasi muda wote tuliopo hapa, na kwa sababu ya ushirikiano huo. Kwa hiyo huo ndio ushirikiano ambao tunapata kutoka kwa wananchi.
Wananchi na serikali wamelipokeaje jambo hili?
Wananchi wamelipokea jambo hili. Kwa mfano kuna maoni mbalimbali. Kuna wananchi ambao wanafikiri tupo hapa kuchimba kutafuta madini, na pale ambapo tunaona kuna mitazamo hiyo, tunaenda pamoja kwa wananchi pamoja, tukiwa na zana za mawe kwa mfano, tukiwa na vitu vingine ambavyo tumevipata, tunawaonesha kwamba hivi vitu ndivyo tulivyovipata katika eneo la Mnara Eka, ndivyo vitu ambavyo tumetoa kule. Kwa hiyo hatuna lengo la kutafuta madini, tuna lengo la kujifunza maisha ya babu zetu wa zamani. Kwa hiyo wengine wanaelewa, wengine wanaelewa hata kwamba hili eneo ni la kiurithi wa utamaduni. Kwa hiyo mitazamo inakuwa imegawanyika namna hiyo, na ndio maana ni muhimu kila wakati kushirikiana na wananchi, kutoa elimu, kwenda kusikiliza maoni yao na sisi kutoa maoni yetu. Tunajumuisha maoni, tunajadiliana pamoja. Mwisho wa siku kila mmoja anakuwa ameelewa na eneo linakuwa salama zaidi.
Katibu tawala wa wilaya ya Kilwa mkoani Lindi, Yusuf Mwinyi, ametembelea katika eneo hilo kwa ajili ya kujionea shughuli za utafiti huo, huku akikiri kwa niaba ya serikali kuwa wamelipokea kwa neema kubwa jambo hilo na serikali imefarijika kusikia watafiti wamegundua zana hizo. Mwinyi amesema kuwa serikali ya wilaya ya Kilwa wamefarijika zaidi kwa kuwa litaenda kuongeza thamani ya utalii katika wilaya ya Kilwa na kuongeza kipato kwa wananchi wake.
Leo nimetembelea eneo la Mgongo pembezoni mwa Kilwa Kisiwani kwa ajili ya kujionea shughuli ya utafiti wa kihistoria wa wanadamu wa kale walioishi sehemu hii na shughuli zao ambazo walikuwa wakizifanya, na kwa ujumla ni kuangalia mfumo wa maisha ambao waliotumia kwa kipindi hiko. Hakika tumefarijika sana tukishirikiana na watafiti wetu hawa ambao wametoka nchi mbalimbali kwa ajili ya kufanya utafiti huu na wakishirikiana na watafiti wetu wa ndani. Hakika tunawapongeza sana na tunawakaribisha sana katika wilaya ya Kilwa. Kama serikali, kwa kweli jambo hili tulikuwa tunalihitaji sana kwa sababu linaonyesha historia ya wazazi wetu na kwamba eneo hili kumbe lilikuwa lenye faida kandoni mwa bahari ya Hindi kwa wakazi wa kipindi hiko, na waliweza kujihudumia kiuchumi na kijamii kutokana na rasilimali mbalimbali zilizoko eneo hili. Kwa hiyo tunawashukuru sana na tunawakaribisha sana wilaya ya Kilwa.
Miongoni mwa mahitaji yao ambayo wameyazungumza ni kuona serikali mnaongeza nguvu kwenye kulilinda. Jambo hilo labda mmelipokeaje?
Hakika tumelipokea kwa mikono miwili kwa sababu eneo hili sasa hivi limeshakuwa ni muhimu sana kwetu sisi kama serikali. Kwanza wakimaliza kazi yao, taarifa watakayo ripoti watakayotupa itatusaidia na sisi kuweza kualika watu mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali kuja kuendeleza kufanya kazi kama ya kwa wao, lakini pia ina manufaa makubwa kwetu sisi kama serikali kwa sababu litatuongezea watalii wengi. Lakini pia nimeona katika kazi yao hii imewahusisha wananchi mbalimbali wa wilaya yetu ya Kilwa. Nimetembelea katika maeneo yao, tumeona namna wanavyowashirikisha kina mama, vijana, wazee wakifanya kazi za uchimbaji, kazi za kupeleka material, vitu ambavyo wameviona kwenye maabara, kazi ya kupika vyakula, pia wanaungana na jitihada za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Tumeona kuwa nishati wanayotumia katika kupika ni nishati safi. Kwa hiyo hakika jambo zuri wanaolifanya, pamoja na kuwa wanafanya research, lakini kumekuwa na uhusishwaji na ushirikishwaji mkubwa wa wananchi wa maeneo haya. Na hili tuliwapongeza kwa sababu watakapowashirikisha wananchi watapata urahisi wa maeneo mengine kama usafiri wa kwao wenyewe, wa bidhaa zao,